Mimi ni Glady Safari, nimesafiri kama kawaida yangu, nimekuwa nikiwaambia nasafiri. Nimesafiri maili 260 na nimefika hapa kwa kijana Meshak ambaye ni Peter Mgalu, na yuko tayari hapa jikoni ananifundisha jinsi ya kutengeneza samaki ambaye huyo samaki anaitwa
Salmon.
salmon,
Yeah, salmon.
na amenionyesha jinsi ambavyo ame marinate. Na hata nilikuwa nikicheka nikimuuliza nikimwambia, wewe leo mi nakaa unanifundisha jikoni jinsi ya kupika, lakini mimi nilikuwa nikitaka hata kukufundisha hutaki. Leo imetokeaje unaweza mpaka ukakaa ukanifundisha? Akacheka kweli. Unajua tena bachelor huwa wanajifunza mambo mengi. Kwa hiyo tunamwona akishughulika hapa, labda atatueleza tu kwamba tayari amekwisha weka frying yake iko jikoni. Hapa kuna prawns na wengine wanaita shrimp, na hapa ndio samaki yake ameshatengeneza, ame marinate samaki yake. Hapa kuna hapa, hii unaiona hapa, aliweka butter na wengine wanaita Blue Band, wengine wanaita siagi. Aliweka siagi kidogo na akaiyeyusha, na baada ya kuiyeyusha akaweka kiungo fulani hivi, na wewe unaweza ukaweka chochote, hata giligilani kavu iliyokaushwa unaweza ukaweka. Labda nimuulize tu kwamba hapo kwenye hiyo samaki Peter, umeweka nini kwanza, ulifanyaje mpaka unaiweka sasa kwenye frampeni jikoni? Umeosha alafu ukafanyaje?
Nimeosha, alafu ukishamaliza kuosha unakausha kidogo, alafu naweka lemon pepper.
Ambayo ndio hiyo hapo.
Hii hapa ni lemon imesagwa saga kama unga unga unavyoona hivi, hiyo njano ni unga unga wa lemon, alafu hiyo ni pepper ambayo ni pilipili.
Okay, labda kama mtu hana hiyo unamshauri nini? Aweke tu spice yoyote anaweka ama?
Limao. Anaweka tu limao, alafu unaweka na kapilipili kidogo hivi.
Alafu kwenye frampeni uliweka mafuta gani na ukaweka nini?
Kwenye frying pan niliweka mafuta ya tunatumiaga extra virgin oil, olive oil, na nilikuwa nimeweka hapo kidogo kama vijiko viwili vya chai.
Okay.
Yeah.
Sawa kabisa. Sasa samaki wetu wako jikoni.
Kwa sasa hapo ukishaweka hivyo, hii butter una kidogo unaizungusha zungusha.
Hiyo sasa ni ile siagi ama Blue Band ama wengine wanasema butter, ndio hiyo sasa uliweka. Nimewaambia kwamba wanaweza wakaweka hata kama ni giligilani ama cilantro ya majani kama hawana hiyo ulioweka wewe inaitwa nini?
Hiyo niliweka inaitwa parsley.
Parsley, ambayo ni majani yamekaushwa. Sasa hata giligilani wanaweza ama cilantro wanaweza
Giligilani ni nani?
ni cilantro.
Parsley. Cilantro.
Yeah.
Yeah.
Okay. So samaki yuko hapo jikoni. Alivyoanza tu kuchemka kidogo hivi akaanza kumimina hiyo mchanganyiko wa siagi ama Blue Band ama butter. Sasa anamimina juu yake. Nafikiri unaona vizuri amemimina. Hebu niambie hii samaki itakuwaje jamani itakapokuwa imeiva?
Ah? Ni wengi. Sasa njoo tukuoneshe huku tuna pika ingine
Bado tuko jikoni, bado tuko jikoni. Wow. Tuko hii haswa tunaweza tukasema leo Peter anapika seafood.
seafood.
Sasa.
Sasa hii inaitwa nini, Peter?
Hii inaitwa oysters.
Oysters.
Oyster.
Oysters.
Ah,
Na I say.
si mchezo kufungua hii. Lazima uwe na kifaa.
Na hicho ndio kifaa cha kufungulia ama wewe umefanya tu hiyo?
Hii ndio unayotumiaga mimi kufunguliaga hizi.
Lakini kuna kifaa maalum.
Huwaga wanauza vifaa maalum, lakini mimi nishazoea kutumia hii. Ukiipatia tu vizuri inafunguka vizuri ya.
Inafunguka tu vizuri ukiipatia, eh? Na mbona inakuwa tu kama konokono jamani?
Ni konokono.
Peter, unanitisha sasa bwana. Hii kitu ni konokono bwana Peter. Tazama inavyotoa maji maji.
Hiyo ndio oyster. Kwa hiyo unaosha tu kidogo hivi kuondoa mawe mawe hayo yaliyovunjika vunjika.
Okay. Yeah.
Na ukishamaliza naiweka
Okay. Hii ni tray ya kubake. Tray ya kubake jikoni. Ndio Peter anatuonyesha kwamba akimaliza kuvunja hivyo anaosha hiyo vitu vilivyovunjika vunjika. Aise, hapo ni hatari, hatari kwa usalama jamani. Mtu anatakiwa akae chonjo, hata jicho linaweza likatolewa hapo, ikakupasukia ikakutoa jicho. Lakini ni mtaalam, kwa hiyo hatuwezi kushangaa kidogo. Kama kawaida amesema naiosha, na bado tunaendelea kwenda huku kwenye jiko ambako sasa unaona hiyo samaki ikianza kuchemka taratibu, imeachwa hapo taratibu, na ile iliyobaki ilimiminiwa ile mchanganyiko niliyokuonyesha. Sasa ule mchanganyiko unaingia ndani. Uniambie kitu itakuwaje sasa? Inaingia ndani. Hapa bado ameweka hizo prawns zake ama shrimp, ameziweka hapo pembeni, nazo nangojea nione ufundi gani utaendelea hapo. Watu wengi, watu wengi. Nafikiri jamani, mlikuwa mkiangalia mechi iliyopita ya Argentina na France, na tukaona Argentina ilijitwalia lile kombe lililokuwa linasubiriwa na kila mtu. Tazama wanavyofurahia. Hata kama ingekuwa ni wewe mtazamaji, ungejisikia raha gani, furaha gani? Kwa hiyo ndicho kinachoendelea hapa kwenye TV, ndio kinachoendelea hapa. Tuko kwa Peter, nyumbani kwa Peter hapo, na tumeingia leo baada ya kusafiri maili 260 kuja kuwatembelea Peter na Aaron, na tunatengenezewa sasa, tunatengenezewa mlo wa jioni. Hapa anageuza, nafikiri uliona ameacha kwa muda mpaka chini kumebadilika kidogo. Anageuza. Unatakiwa utumie kijiko kama hiki anachokitumia yeye. Nafikiri watu wengi wana vijiko kama hivi, na uvitumie kugeuzia. Amepindua upande huo mwingine na anaendelea kupika hapo hapo. Ametuandalia, so unajua tena mlo kama huo samaki unaendana na chips. Kuna watu wanaita chips, kuna watu wanaita fries, na haswa wengi wanaita chips. Ameziweka kwenye tray na anaweka kwenye oven.
Sasa hizo ndo zitaendana na samaki hizi zinazotengenezwa kiufundi kabisa, kiufundi kabisa. Bado tunaendelea na ile staili nyingine jamani, bado inaendelea. Hii ndo leo tena nitaiona, nimekuwa nikionaga, nafikiri na wewe umekuwa ukiona, lakini sikujua wanafanyaje, wanapikaje. Basi leo
Hatupiki hiyo, unakula mbichi.
sitakula. Hebu rudia tena, hebu rudia tena.
Hiyo unakula mbichi
Yaani nile hii
ndo nutrition hii. Kwa hapo unachukua hivi kitambaa unafanya hivi, unakausha maji, sawa.
leo hautanipata.
Ukishakausha maji,
Sijui kama utanipata Peter kwa hili
ngoja nikuoneshe sasa.
jamani.
Ukimaliza hivyo, hii ni limao,
Lemon juice.
lemon juice. Unaweka lemon juice, sema msome lemon juice. Unachukua hii ni sriracha, inaitwa sriracha, ni hot sauce, chili sauce.
Ni kama chili sauce.
Yeah, unaweka hivi.
Unayenitazama ni kama chili sauce hiyo ndo anaweka hapo. Aliweka limao, sasa anaweka chili sauce. Bwana, mimi nilifikiri ndo tukiweka hapa ndo tunangoja tubeke. Ananiambia eti tutakula hivyo bwana.
Maliza hapo, unachukua hii.
Sijui kama atanipata ise. Hiyo ni kama kachumbari. Ni kama kachumbari na wengine wanaita ni kama salsa.
Yeah.
Lakini wengi wanaita kachumbari. Sijui, nafikiri umeona jamani. Hapo huo ni mchanganyiko wa nyanya zimekatwakatwa, kitunguu kimekatwakatwa. Ni kachumbari tuseme, hata hakuna haja ya kueleza mambo mengi.
Na kuna giligilani hapo.
Kuna giligilani imekatwakatwa na yenyewe iko hapo. Ndio tunatengenezewa yule. Hebu niitie tena hilo jina.
Oyster.
Oyster.
Oysters, yeah.
Oysters.
Yeah.
Bwana, mimi nimeonaje lakini sikujua wanakula wabichi. Sasa leo mimi sijui kama utanipata ise. Nitakuangalia.
Wanakulaga wabichi, unachukua ule wabichi ili kupata nutrition.
Oh, yani nutrition zake zinapatikana wakiwa wabichi.
Wakiwa wabichi ndio una enjoy nutrition vizuri.
Jamani. Mimi nikiangalia nimeona jamani kama konokono. Na ni konokono, ni konokono wa baharini. Hao wenzetu wanatutajiaga majina ili tusiogope, lakini mimi naona hii ni konokono kabisa wa baharini jamani. Jamani, unataka kukataa hii sio konokono? Hii ni ile konokono ya baharini jamani. Lakini wanavyotutajia, si unaona? Hata tunaendaga kuokotaga hizo manani zake hizo tukipamba. Lakini wenyewe wanavyotutajia bwana. Mpaka unaona ni kitu tamu, ni nzuri. Nitaona mwenzetu anavyoila. Tuko kwenye wale samaki wetu tayari amegeuza. Amegeuza upande huo mwingine. Ona inavyopendeza. Inatakiwa ibadilike rangi hivyo. Ona inavyopendeza. Ona inavyopendeza. Basi mimi nafikiri nitakuleta tena, nitakuonyesha tena tutakapokuwa tuko tayari. Nimekuonyesha maandalizi, nimekuonyesha tayari hapo imeiva, inatolewa, iwekwe kwenye sahani. Sahani ndio hiyo hapa ameitayarisha, anangojea kutoa.
Alafu ngoja nikuonyeshe tunakulaje hii.
Amesema hivi anataka kunionyesha tunakulaje hiyo kitu hiyo aliyokuwa akitengeneza.
Unachukua hivi alafu unafanya hivi.
Ona jamani, ona amenyonya ile kitu iliyokuwa hapo katikati. Ameinyonya na anasikia raha kweli eti. Sasa wewe, hiyo mimi nafikiri ni nutrition tu, lakini haina ladha yoyote, yani ni kwamba hata wewe mwenyewe unajikaza.
Ina ladha. Ngoja tukuwekewe ule uone.
Aise, mimi sijui. Mimi sijui.
Sasa Watu ambao wanashindaga kulaga, tunawekaga hii hapa jalapeno kidogo, inakuwa kama
Inakuwa kama kapilipili.
pilipili tena kingine ka.
Jalapeno jamani ni pilipili.
Kwa hiyo sasa hii hapo unaiwekea kidogo tu hivi.
Ili uweze kupata yani ile msisimko kidogo wa kula.
Yeah.
Hii jalapeno ikoje?
Imekaushwa kaushwa.
Oh, okay.
Kwa hiyo sasa hapo
Unaanza kumchomoa chomoa huko ndani akae tayari.
mimi nimesha kuchomolea hapo na ukula.
Unataka kuniambia mimi ile? Jamani, tuone. Jamani, ni ule konokono mbichi. Sasa leo ni mara yangu ya kwanza kufanya hii. Leo ni mara yangu ya kwanza. Tunakula upande huu ama unamiminia kuleta upande huu?
Upande huo.
Upande huu.
Nzuri. Ndio hiyo.
Kwa kweli ni tamu. Sikutegemea ningekula hiyo kitu. Haya, mimi nafikiri ni kuache sasa hivi mtazamaji, kitakachofuata baadaye wakati maandalizi ya chakula kiko tayari, basi nitakuleta tena uone ni kitu gani kinachofanyika. Kama nilivyokwisha kukuahidi ya kwamba sehemu ya pili itakuwa ndio tayari tumemaliza mambo ya jikoni. Kama unavyokumbuka, hapa kulikuwa na chips, na hizi chips sio chips za viazi Ulaya wanaita ama viazi mviringo. Hizi ni chips za viazi vitamu, na nilikwisha kuahidi kwamba tutakapokuwa tuko tayari, Peter amemaliza kututengenezea, tutaona plate zake zitakavyokuwa. Kama unavyoona hapa, huyu ni yule samaki aliyokuwa amemtengeneza. Huyu hapa ni yule samaki aliyokuwa amemtengeneza, na tayari amekwisha weka kwenye sahani kama unavyoona. Amekwisha weka kwenye sahani. Basi mlo wetu ni kwamba umekwisha kuwa tayari. Kama unavyoona hapo juu ya hii ameweka vitu fulani hivi. Peter, unaweza kutuambia ni vitu gani hivi ulivyoviweka juu? Ni vitu gani hivi ulivyoviweka hapo juu?
Vipi hivi?
Kama hii hapa.
So hii ni crab dip ambao ni wale crabs ambao wamesagaswaga wamewekwa kwenye kama sauce fulani hivi, mayonnaise, alafu unaweka hiyo ndio inakuwa inaweka ladha kwenye chakula.
Crab dip. Okay. Okay, naweka ladha. Na sasa unaweka nini tena hii?
Alafu hii inayoweka hapa, hii ni pilipili inaitwa sriracha sauce. You know. How?
Umesema inaitwa sriracha sauce, na popote pale ulipo kama hauna sriracha sauce unaweza ukaweka sauce yoyote na bado chakula kikawa kitamu.
Sriracha.
Kama nilivyokuwa nimekuahidi, chakula ndio hicho, tuko tayari kwenda kula mezani. Basi mturuhusu sisi twende mezani tukaweze kwenda kula kabla chakula hiki hakijapoa, kinaonekana kitamu na hakitakiwi kupoa. Bye, mpaka tena wakati mwingine nikikuletea tena habari ya safari yangu. Asante.